Nawashukuru wote mliojitokeza katika adhimisho la misa takatifu. Kwanza kabisa mkuu wa shirika ambaye ametuongoza katika adhimisho hili, mapadri, baba shemasi, watawa na wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali ambako Mzee Luciano alipita na kufanya kazi. Na kila mmoja wetu bila shaka alitamani angeweza kuongea chochote kuhusu Mzee Luciano. Kwa nafasi ya pekee tukitambua amefanya kazi sehemu mbalimbali, na mojawapo ya dekania hii ya Mtakatifu Agustino ni zao la kazi ya mikono yake. Basi nitamwomba Baba Dekano ataongea kwa niaba ya wanadekania wote na vile vile ataongea kwa niaba ya maeneo ambayo Baba Luciano amefanya kazi. Karibu sana Baba Dekano.
Baba mkuu wa shirika la wamisionari wa Konsolata, Padre Mheshimiwa sana Erasto, mapadri wote tuliadhimisha misa hii ya kumwombea marehemu Baba Luciano, mabruda, watawa, ndugu zangu wote mlioadhimisha misa hii, tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi alionipatia akiwa kuzungumza. Yote yameelezwa kule katika historia fupi ambayo baba ameeleza vizuri sana. Kwa kifupi, ukiniuliza mimi binafsi kitu gani dekano unakumbuka katika maisha ya Baba Luciano, naweza kusema ni mtu mwazi na imeshaelezwa kule. Hakuvaa sura mbili. Akikwambia hicho hicho kitu atasisitiza popote pale, na kwa hakika alichokijua alikieleza kwa hakika. Pengine alikaa kimya. Nikauliza baadhi ya wanaparokia tukiwauliza kitu gani unakumbuka sana maisha ya marehemu Baba Padre Luciano, mtasema hakika hakuwalazimisha kuchangia. Akasema kila ambacho unachokiona ndani ya moyo wako umeguswa, utoe kile ambacho umeguswa ndani ya moyo wako utoe, na kuwalazimisha. Au nimesema uongo ndugu zangu? Mungu awabariki sana. Mlikuwa na paroko wenu hapa, sasa ameondoka, lakini kile ambacho ametufundisha basi tumwenzi na tumuombee. Kidekania, mi dekano sawa, lakini mapadre wako wengi hapa, ukiwauliza haraka haraka kitu gani unakumbuka katika maisha ya Padre Luciano, watasema kweli mtu mkarimu. Mwaka jana wakati huu mwezi wa kwanza tulikuja mara mbili katika parokia hii, mara ya kwanza kwa kikao, mara ya pili kwa ujirani mwema, na ligharamia yote parokia, kwa sababu paroko akisema basi yote yanafanyika. Kwa hiyo basi hapa niishie kusema hayo. Kwa niaba ya ninyi yote nawapa pole sana, pole nyingi sana kwa mkuu wa shirika wa Misionari wa Konsolata, mapadre wote mlioko hapa. Pole nyingi kwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam ambaye aliomba pia kwa mkuu wa shirika ili mazishi hayo yafanyike kijimbo, kwa sababu moja tu, alihudumu miaka mingi katika jimbo hili. Na pole nyingi kwa wanaparokia wote mliokuja kwa upendo kushiriki misa hii. Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina la Mungu lihimidiwe. Basi kwa niaba ya dekania ni mwalike sasa Baba Mwasibu Padre Amal Raj atoe rambirambi tuliyokusanya kwa Padre Bilinyi kwa niaba ya Askofu Mkuu. Karibu.
Itakuwa mchoyo wa fadhila kama nikisahau kutoa shukrani za dhati kwa vyombo vya habari, TV Tumaini, Radio Tumaini, Tumaini YouTube, Radio Maria, Jugo Media pamoja na Blaze TV Online ambao walikuwa na sisi hana hata sasa hivi bado wako sambamba na sisi katika adhimisho hili la misa takatifu. Nitaomba mwenyekiti wa parokia aje aseme neno kwa ufupi kwa niaba ya wanaparokia wote. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Monica Matosa na kwa niaba ya waamini wote wa parokia hii, tunapenda tutoe shukurani kwanza kwa Mheshimiwa sana Padre Erasto Ligarama, mkuu wa shirika la wamisionari wa Konsolata Tanzania. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano uliotupatia sisi wana wa Matosa tangu ulipopata taarifa za kifo cha mpendwa wetu Baba Luciano. Tunakushukuru umefunga safari kutoka Iringa na leo kuongoza misa ya mazishi hapa parokiani. Kwa niaba ya washirika wote wa Konsolata tunaomba uwafikishie shukrani zetu. Pili, tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Padre Vivian Menezes, dekano wa dekania ya Mtakatifu Agustino Mbezi Luis, kwa ushirikiano wa kila hali uliotupatia tangu tupate msiba huu, na kwa niaba yako tunawashukuru waheshimiwa mapadre wote wa dekania, watawa wa kike na wa kiume, tunasema asante sana. Pia tunawashukuru sana mapadre Nico Masamba na Christian Rikoko. Hawa ni kutoka kamati ya maadhimisho ya Jimbo Kuu kwa miongozo mbalimbali tangu tumepata msiba huu mpaka leo. Haya yote yaliyofanyika ni matunda ya maelekezo yao. Tunaishukuru sana kamati tendaji ya halmashauri walei jimbo, nao walipopata taarifa ya msiba walifika kutufariji wakiongozwa na Mama Devota Njowoka. Tunaishukuru sana kamati tendaji ya halmashauri ya walei dekania wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Michael Nchimbi kwa kuja kutufariji. Tunaishukuru pia kamati tendaji halmashauri za halmashauri walei parokia za dekania yetu na parokia nyingine jimboni waliofika kutufariji. Tunawashukuru waamini na watu wengine wenye mapenzi mema, kwani wamekuwa pamoja nasi bila kujali tofauti za dini na madhehebu. Tunasema asanteni sana. Na mwisho wa kifo kwa kifo cha ghafla cha Baba Luciano, na nukuu kitabu cha Zaburi sura ya 150 mstari wa 6 inayosema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni kwa kutusikiliza.
Kama tulivyosikia katika wasifu uliosomwa na Padri Njoroge, kuna kipindi Father Luciano alifanya kazi kama padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Basi nimuombe Mheshimiwa Padri Masamba, mwenyekiti wa UMAWADA, aje atoe salamu kwa niaba ya mapadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baba Masamba, karibu.
Mheshimiwa Baba Erasto, mkuu wa shirika la wamisionari wa Konsolata, waheshimiwa mapadre, watawa na nyinyi taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi mapadre wanajimbo tunasikitika pamoja nanyi wa Konsolata kwa ajili ya msiba huu wa baba yetu Baba Luciano. Tunasikitika pamoja nanyi wana Matosa kwa msiba huu wa Baba Luciano. Tunamwombea ili Mungu ampokee katika makao yake huko mbinguni. Kwa muda wa kutosha amekuwa akifanya kazi pamoja na sisi tangu akiwa parokia ya Kimbiji hata hapa ametufundisha mengi, lakini Mungu amependa kuchuma ua lake ambalo kwetu tuliona nafasi ya kujivunia, basi ameamua mwenyewe kumchukua. Tumwombee baba yetu ili Mungu ampokee katika makao yake mbinguni. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa amani.
Tunakushukuru Baba Masamba kwa niaba ya mapadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa niombe kama tunaweza kupata uwakilishi wa mtu mmoja kati ya parokia hizi aje atoe salamu kwa ufupi sana. Kimbiji, Kigamboni au Ubungo Msewe, mmojawapo